Ni shamra shamra za wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Unguja wakiambatana na viongozi mbalimbali wa chama hicho kumsindikiza ndugu Ali Hassan Mambo katika zoezi la uchukuaji fomu kwa ajili ya uchaguzi mdogo wadi ya Chwaka utakaofanyika Agosti 14, 2021. Na haya ni baadhi ya matukio yaliyojiri katika afisi za Tume ya Uchaguzi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja hapa Zanzibar.
Naomba kuvionyesha kwanza. Katika mkoba wetu mna fomu tatu hizi. Zote zinajazwa kikamilifu na zote ziwe zinalingana kujazwa kwake. Isiwe moja imejazwa vingine, ya pili ikajazwa nyingine. Unajaza moja alafu ilibakia na pata yote moja iliyojazwa mwanzo, maana yake ziwe zinalingana taarifa zote, zisije kwenda zikawa zinapinzana. Tayari. Humu mna kila kitu, fomu ya kiapo imo. Hapa katika kila fomu tumetia fomu ya kiapo. Tayari. Kwa hivyo zote zinakwenda jazo kikamilifu na mjazaji ya huyo huyo ambaye kajaza hiyo fomu. Na CV imo humo humo. Lakini chengine kuna maelekezo kwa mgombea, kwa hivyo hayo utayapitia kikamilifu, utayasoma ili ufahamu taratibu zote ambazo zinatakiwa. Tunakutilia na kitabu cha sheria, so mna mambo mengi, maana yake ukienda kinyume hivi na kwa hivi, ukienda hivi, kwa kitabu cha sheria tunakutilia ili ukakipitie kwa kina, unajaza kwa utaratibu na kwa mujibu wa kanuni zinavyosema. Baada ya machache, naomba nikukabidhi fomu hii safi kabisa. Haya. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Ali Hassan Mambo, natokea Uroa, mkazi wa Uroa, na shehia Uroa. Nataka kusema kwamba nakiri mbele ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba nimepokea fomu ya uteuzi wa diwani katika wadi ya Chwaka, jimbo la Chwaka.
Baada ya kukabidhiwa fomu hiyo, ndugu Ali Hassan Mambo pamoja na katibu wa jimbo la Chwaka wakazungumza machache kuhusiana na zoezi hilo.
Nimechukua nafasi hii kwa ajili ya kwanza kutoa ushirikiano na jamii ya Chwaka pamoja na wilaya ya Kati kwa ujumla, lakini hasa kinachohamasisha kwamba niwe ni miongoni mwa wasimamizi katika mambo ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika ngazi ya wadi ya Chwaka. Ndio maana nikaamua mimi niwanie nafasi hii ya udiwani katika wadi ya Chwaka kuleta maendeleo katika wadi yetu na kushirikiana kwa pamoja na viongozi wa jimbo la Chwaka akiwemo mbunge na mwakilishi kuleta maendeleo katika wadi yetu pamoja na wilaya kwa ujumla na Zanzibar kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Matarajio yetu kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba wadi yetu ya Chwaka anapita mgombea wetu kwa 100%, na tumezungumza na wanachama wetu na wananchi, wanamkubali sana mgombea wetu, wana hamu kubwa kwa ajili ya kupata maendeleo kupitia kwake. Angetamani sana wamuone kwamba anawaletea maendeleo ya haraka katika wadi yetu ya Chwaka. Naamini kwenye Chama cha Mapinduzi tuko tayari wakati wowote tutashirikiana naye bega kwa bega ili kuhakikisha anashinda ushindi wa kishindo katika wadi yetu ya Chwaka.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.